Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Miongoni mwa maneno aliyopata kuyasema al-Imam Al-Fudhail ibn Iyadh rahimahullah, miongoni mwa salafu salih, alisema ihtamil akhaka ila sab'ina zallatan, kwa maana mvumilie ndugu yako na umsamehe makosa yake, na usiharakie kumkatia uhusiano wako na wake kwa kosa moja ama makosa mawili. Ihtamil akhaka ila sab'ina zallatan, mvumilie ndugu yako hadi kufikia makosa 70. Faqila lahu, al-Imam Al-Fudail ibn Iyadh akaulizwa, wa kaifa dhalika ya Aba Ali, tunawezaje sisi kuvumilia makosa ya ndugu yetu huyu kwa kiwango hiki hadi kufikia makosa 70? Al-Imam Al-Fudail ibn Iyadh akamwambia, lianna al-akha alladhi akhaitahu fillah, kwa sababu hakika yule ndugu uliyefungamana naye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, laisa yazillu sab'ina zallatan, si mtu wa kufanya makosa mengi namna hiyo kufikia kiwango hicho. Kwa hiyo mpe udhuru. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kuyakata mafungamano yake na ndugu yake Muislamu kwa makosa madogo madogo. Mpe udhuru, pengine kasahau, pengine hajui, kaghafilika. Usiwe mtu wa haraka katika kuwahukumia watu. Al-Qur'anul Karim, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, ya kwamba hakika waumini ni ndugu. Innal mu'minuna ikhwatun, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi patanisheni baina ya ndugu zenu, peaneni nasaha. Na hali kadhalika katika aya nyingine anawasifu waumini wa kweli aliposema walkadhimina alghaidha walafina anin nas, waumini wa kweli nao ni wale ambao kwamba wanaozuia hasira zao, walafina anin nas, huwasamehe watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia kwamba mu'min kwa mu'mini mwenzake ni kama jengo, nyumba. Sehemu zake katika lile jengo huwa zinashikamana na kuimarishana. Kwa hiyo jengo limefananishwa na Waislamu na waumini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mashikamano, tuupende udugu wetu, tupendane katika dini, uzawa wetu, familia zetu na koo zetu. Tunamwomba Alhaq subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuyafanyia kazi haya tuliyoyasema. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.